Thank you, Clement Masombo, for that report. So meanwhile, ODM Democratic Movement Party leader Raila Odinga has dismissed the ongoing UDA party primaries as a sham. Speaking in Mombasa while issuing nomination certificates to ODM aspirants, Odinga says it is only his party that can conduct nominations of high magnitude. And as our coast-based reporter Tobias Chanji narrates, businessman Suleiman Shahbal, who recently stepped down for Sharif Nassir on the Mombasa gubernatorial, was missing in action.
It was an event where certificates of nomination were dished to ODM aspirants, both through election and nominated by consensus. ODM leader Raila Odinga chided Deputy President William Ruto's UDA party over what he called shambolic and chaotic party primaries.
Wale walisema ati wao ndio dijitali, sisi ni analog. Maona juzi vile makaratasi zinachomwa, vile masanduku zinapigwa pigwa, ya ODM inafanya tu dijitali, tablet tu unabonyeza, picha inatoka, unapiga kura, sio?
Sasa hawajui la kufanya. Mimi nataka kuomba hawa wakuje wafanye benchmarking kwa chama cha ODM.
Described as one of his strongholds, going by the previous general election outcomes, Odinga urged the electorate to vote all leaders through the ODM party, which is under the Azimio One Kenya Alliance.
Nataka MCA kutoka chama gani? MP, Women Rep, Senator, Governor.
Nataka kuambia wapinzani wajipange, wajue kwamba jimbo la Pwani ni jimbo la ODM. Na nyinyi mnanijua, sivyo? Mnanijua eh?
Absent from the event was businessman Suleiman Shahbal, who had a rough time attempting to convince his supporters why he had opted out and instead supported his political nemesis, Abdul Swamad Sharif Nassir.
Kwa nini viongozi watuchagulie viongozi? Mbona sisi wananchi hatuna right ya kuchagua viongozi wale tunataka?
Baba, wewe ni wa wananchi zetu. Tumekuwa slave miaka mingapi katika hii Mombasa County? Shahbal, you have to change this county. You have to stand like a man now.
Nassir and Odinga, however, assured supporters that Shahbal was still in the party.
Mimi kwa upande wangu nataka kuchukua fursa kutoa shukrani za dhati kwa ndugu yangu Mheshimiwa Suleiman Shahbal, na mimi nataka wana Mombasa waweze kumpigia nduru ndugu yetu Suleiman Shahbal.
Nataka kwanza nishukuru sana Mheshimiwa Shahbal. Shahbal alikuwa anawania kiti hii ya ugavana pamoja na Mheshimiwa Sharif Nassir. Tumeketi naye chini, tumeongea na yeye na akakubali kufanya kitendo ya ungwana, na akasema yeye ako tayari kuendelea kufanya kazi kwa chama.
After receiving the certificate from the Orange Democratic Movement Party, the focus now shifts to IEBC that should be clearing the aspirants before the August 8th general election. Tobias Chanji.